Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ndugu mgombea, karibu kwenye podium. Una dakika 5 za kujieleza kwa wajumbe, lakini pia utaulizwa maswali matatu na utajibu haya maswali matatu, kila swali utajibu dakika 2. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, naomba niwasalimuni tena kwa salamu za chama chetu. Ndugu zangu, mimi nimekitumikia chama hiki kwa nyadhifa na dhamana mbalimbali kwa zaidi ya miaka 24. Sihitaji kuwachosha kwa kuwatajia nafasi mbalimbali na kubwa ambazo mmenikabidhi katika kipindi hiki cha miaka 20 na miezi kadhaa. Itoshe tu kusema kwamba katika mwaka huu, katika siku hii, katika birthday ya 32 ya chama chetu, chama chetu kinafanya uchaguzi muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya chama chetu. Leo tunapaswa tuamue katika mazingira halisi ya leo, mwenyekiti wa kijiji wala wa mtaa wala kitongoji hata mmoja, kwa sababu tuliibiwa uchaguzi na jemedari wetu mkuu hakufanya chochote. Mwaka 2020 tulipata mbunge mmoja tu wa jimbo kutoka wabunge 72 2015 mpaka mbunge mmoja tu, na jenerali wetu hakuwa na majibu. Miezi miwili iliyopita tumepata kwa takwimu rasmi tumepata mitaa 36, asilimia 0.8 ya mitaa yote nchini. Tumepata asilimia 0.7 ya vijiji vyote nchini. Na jenerali wetu anatuambia tujiandae kwenda tena kwenye machinjio ya uchaguzi wa nchi hii chini ya CCM. Tunahitaji kuamua mitano tena na machinjioni ya uchaguzi wa Tanzania, au twende na mwanzo mpya, twende na mbinu mpya, twende na fikra mpya, twende na mikakati mipya. Mimi ni mgombea wa mabadiliko. Maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba hata Musa aliyewatoa wana wa Israeli utumwani Misri, akawavusha bahari ya Shamu, hakuweza kuwafikisha katika nchi yao ya ahadi. Ilibidi jenerali mwingine achukue jukumu hilo, Joshua, na kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi yao ya ahadi na kutimiza kile ambacho Musa jenerali yule hakukiweza. Ni wakati wa kubadilisha majenerali. Ni wakati wa mwanzo mpya, ni wakati wa mabadiliko. Kwa ndugu zangu, wanachama wenzangu, wajumbe wa mkutano mkuu, twendeni tukapige kura ya mabadiliko. Twendeni tukapige kura ya mwanzo mpya.
Asante.
Twendeni tukapige kura.
Asante mheshimiwa. Muda umeisha.
Asante.
Asante sana.
Kwa nini ulishindwa kutii ibara ya pili ibara ndogo ya 3 ya uwajibikaji wa kisiasa endapo ilikuwa hukubaliani na maamuzi yaliyofanywa tarehe 19 na tarehe 20? Asante.
Karibu.
Asante, asante sana.
Swali moja, jibu swali moja.
Mimi siwezi nikajiuzulu kwa dhambi za mtu mwingine. Najiuzulu, nawajibika kwa matendo yangu na kwa kauli zangu.
Jamani,
Siwezi nikawajibika kwa uchafu wa mtu mwingine. Pili, kwa taarifa yako, na mimi nilimsikia Wenje akisema alikuwa anategemea Abduli anilipe mapesa ili na yeye apatiamo humo. Hiyo ndio tafsiri ya udalali. Huo ndio udalali wenyewe.
jamani, utulivu basi. Asante sana. Mwisho kabisa kule. Mwisho kabisa kule. Mwisho kabisa kule.
Peoples. Mheshimiwa, mimi jina langu Musli Hamis Rajab, mwenyekiti wa wilaya Mjini Magharibi Unguja. Namuuliza swali langu Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu alikuja akaomba ridhaa ya kugombea urais.
Sikilizeni.
Chama kikamridhia kumpa kugombea urais, na akafanya mikakati mikubwa katika kugombea urais. Na mheshimiwa namuuliza, mwisho wa siku Mheshimiwa Lissu baada ya vitakuro vyote vya kugombea urais aliishia katika ubalozi wa Sweden. Na la pili, mheshimiwa namuuliza, je, mheshimiwa leo unataka kugombea, unataka uwenyekiti?
Swali ni moja kaka, swali ni moja. Swali ni moja tu. Hakuna swali la pili, swali ni moja tu.
Haya.
Ukishasema mbili umekosea. Swali ni moja tu. Tunaomba ujibu mheshimiwa swali aliyouliza, si kama umemsikia.
Asante sana. Yote haya ni maswali mazuri tu. Sikuishia ubalozi wa Sweden kaka, nilikimbilia ubalozi wa Ujerumani. Nilipata hifadhi ubalozi wa Ujerumani kwa sababu mimi ninayetembea na risasi mgongoni na niliyeponea risasi 16, ninafahamu maana ya kuambiwa unakuja kuuawa. Kwa hiyo, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa wanakuja, wanakufuata, wanakuja kukumaliza, inabidi uishi ili upigane siku ya pili. Ilibidi niokoe maisha ili nipate fursa ya kupigana siku nyingine. Na kwa taarifa yako tu, na kwa taarifa yako tu,
Jamani, utulivu, utulivu.
na kwa taarifa yako tu,
Nyie ni viongozi, tulieni bana.
na kwa taarifa yako tu, jenerali wetu alikimbilia Kenya na baadaye Dubai. Bwana Wenje alikimbilia Canada, Mheshimiwa Lema alikimbilia Canada, na mimi nilikimbilia Ubelgiji, kwa sababu tulihitaji kuokoa maisha ili tuweze kupambana tena.
Tunasema nyie ni viongozi, wageni wako hapa. Wamekuja wageni wanaangalia hapa, mnatia aibu. Haya, Bwana Kalumuna hapa. Bwana Kalumuna hapa. Mpe hapa.
People! People! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea, ninaomba nikuulize swali. Mwenyekiti, naomba tafadhali unilinde.
Naomba mkae chini jamani. Punguzeni kelele, kaeni chini.
Naomba Naomba unilinde Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa
Jamani, muwe watulivu. Endelea, endelea.
People, Mheshimiwa Tundu Lissu, chama chetu kimejengwa katika misingi ya kujipambanua ndani ya chama na nje ya chama na ulimwenguni, kwamba ni chama kilichojipambanua kupambana na rushwa ndani ya chama na ndani ya vyombo vya serikali.
Uliza swali kamanda.
Sasa nakuuliza swali, umejipangaje kama mwenyekiti mtarajiwa ukichaguliwa kupambana na matendo ya kirushwa ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakipigiwa kelele katika chaguzi ndani ya chama chetu?
Asante sana.
Naomba ujibu swali.
Jambo la kwanza la kufanya ni kuikemea rushwa hadharani na kwa sauti kubwa. Jambo la pili ni kupambana nayo kwa vitendo. Kupambana nayo kwa kuhakikisha kwamba kama kuna dalili za rushwa kwenye chama zinachunguzwa, na ili zichunguzwe, kamati kuu inapaswa kuielekeza kamati ya maadili kuchunguza rushwa ndani ya chama, na nitaimove kamati kuu kuchunguza rushwa ndani ya chama.
Asante mheshimiwa, omba kura.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, nimewarudieni tena leo. Kama nilivyosema, tuko njia panda. Tunahitaji mkakati mpya na uongozi mpya. Miaka 21 inatosha. 21 inatosha. Tuanze upya. Na waombeni mniunge mkono kwenye hii safari ya mabadiliko katika chama chetu.
Asante. Asante sana, asante sana.
Asanteni sana.
Jamani, ndugu zangu, nyie ni viongozi bana, tunaomba utulivu. Nyie ni viongozi, tunaomba utulivu bana. Tunaomba utulivu, nyie ni viongozi.